Yangu da, mimi sitoacha kukunasihi sababu ni ndugu yangu katika imani. Unapotea. Angalia hata nguo unazozivaa hazina. Hebu mwenyewe jiangalie. Kwa design kuna mtu akaswali. Najua ni mtu mwenye elimu kubwa, unajulikana kwa elimu yako. Hebu mwenyewe jaribu kutafakari. Unaona? Jaribu kuwa mwelewa. Kwa nakwambia. Jaribu kuwa mwelewa angalau. Hiyo njia sio, unapotea. Nasikia sasa hivi uko mtaani wanakuita mume bwege. Je, umesikia taarifa hizo?
Naona mwanangu au ostazi leo umekuja tena, yaani umeagizwa tena, yani leo yani inamaanisha nini?
Ongea, mbona umenyamaza?
Yaani kwamba kila kukicha huyo huyo tu, huyo huyo tu, shehe twende msikitini, shehe twende msikitini, shehe twende msikitini. Kwani wakati pale mtu anapozikwa huwa kuna mwenzake anamfuatia, anawekwa tena kwa juu pale.
Lakini hivi mbona tunaambiwa kwamba kama hukumnasihi mwenzako hapa duniani, yaani siku ya kiyama unaenda kuulizwa. Tumeambiwa kwamba usipomkumbusha ndugu yako utaenda kuadhibiwa kwa hilo. Sasa unadhani nitakuwa tayari kuadhibiwa kwa ajili yako?
Unajua sasa hapa, yani unataka kunifanya niwe na imani tatu tatu nne nne. Kwa sababu gani? Mmoja, hakuna aliyeenda karudi akakwambia kwamba kule kuzuri. Hakuna aliyeenda karudi akakwambia kule bwana kutamu.
Lakini mbona mwanzo wewe unakuwa unasema kwamba jamani tujikinge na adhabu ambazo zinatungojea hiyo siku ya kiyama. Je, ulikuwa hujui kama kuna adhabu zinatungojea? Je, wewe ulienda ukarudi?
Sawa sawa, mimi sijaenda nikarudi, lakini sasa mimi siwezi kwenda kwa sababu nitaendaje sasa wakati Mungu bado hajasaa godi bado hajanihitaji kwa hilo?
Mbona sikuelewi, mbona kimya changu?
Dongo, ina maana kwani hutaki kunielewa? Nimekusisitiza mara ngapi kama nahitaji kuongea na wewe lakini unanikwepa kwepa. Hivi kinachokufanya unanikwepa ni kitu gani? Kukupenda mimi nimefanya kosa Dongo?
Sio kwamba nilikuwa na kukwepa, mimi niko bize na mambo yangu sasa hivi. Mara tena huku nasikia tena shehe tena akuja kuniajabisha, oh, msikitini msikitini msikitini.
Wewe unaona unayofanya ni vizuri, muone kwanza alivyovaa. Unaona unavyofanya ni sahihi kweli wewe? Fanya ni sahihi? Nguo unazovaa kwanza haziendani hata na mwenzio. Au shehe? Naongea uongo?
Kweli kabisa.
Ina maana inamaanisha kwamba mmeshapangana huko mje mniseme au vipi?
Kia nikwambie, sijapangana na huyu mtu, mimi kwa napita zangu hivi ndio nimewakuta hapa wote. Ila hao unaoyafanya utakuja kujuta wewe, nakwambia.
Kwani mwanamke uko peke yako? Acha nimiliki mzigo wangu nyumbani, hata kama mume bwege mimi sio nyie. Mimi nakwambia na wewe ustazi, haya maisha ya kufuatilia fuatilia mtu aende kwenye dini hayo sio. Acheni mimi nile starehe zangu na lijimama langu kama vipi. Huwezi kula bila kuliwa.
Unayoyafanya utakuja uyajutie.
Na wewe hayo mavazi yako unayovaa kila siku nataka na mimi nivae kama wewe. Utakula nayo starehe. Mimi naenda zangu maeneo. Bwana.
Subhanallah. Mtu amekuwa mgumu kweli yani. Haelewi, haelewi, haelewi. Mtu anapotea, unamuita katika njia nyoka, hataki. Mpaka Mola wake amuogope. Huu ni mtu kweli ama?